Macho ya William Ruto kwa ground. Sisi ni wale watu tuko ndani ya serikali, ndani ya Kenya Kwanza, ndani ya UDA, na mumeuleta mada mzuri sana ati vile hii economy inaraniwa. Mimi wacha niwaambie bwana, na leo sitaki kelele. Hakuna mtu anarani economy mzuri kama Rais William Samoei Arap Ruto, na mnajua mzuri vile Rais William Ruto aliingia kwa hii serikali, alipata mesi kubwa. Alienda kule kwa treasury kutafuta pesa, akakuta hii pesa imebebwa yote na mnajua wale watu walibeba hii pesa ni akina nani? Si ni ukweli? Sasa mimi nataka kuambia hivi, Rais William Ruto anajaribu juu chini kuhakikisha kwamba anatafutia mahasela kazi. Mahasela, na hakuna mtu mwenye anajua mahasela kama Ruto, sababu ukiangalia Ruto mzuri ni mtu ambaye alienda shule kama hana kiatu. Ni ukweli. Mama yake alisumbuka sana kusomesha William Ruto. Sasa mimi nataka kuambia hivi, saa hii vile rais anafanya kazi, anafanya kazi kuhakikisha kwamba ana create employment, na hii employment is about housing, how these young people are going to get and waishi maisha ya maana. Unaona? Na rais ako willing kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi mnaishi maisha mzuri. Na maisha mzuri ni gani bwana? Unajua mimi niliwaambia hivi, kuna watu wawili watatu hawataki ati mahasela waishi mzuri, eti watu waendelee tu kuishi kwa hizi nyumba zenye hazifai. Na ndio maana rais alikuja na ajenda. Ajenda ya kwanza housing, ajenda ya pili universal healthcare. Sababu ya nini? Wananchi wengi wanasumbuka hospitalini kulipa bills. Mtu hana hata shilingi, akifika kule Mama Lucy anafungiwa, hana pesa. Na ndio maana rais alikuja na kitu inaitwa universal healthcare. Yaani hata kama una hata bob na unatibiwa, alafu unaenda nyumbani. Na ukienda nyumbani, si utarudi uende kazi yako uendelee kutengeneza economy. Sasa ni vile mlikuwa mnafungiwa kwa hospitali wakati kwa ile regime ya Uhuru Kenyatta, si ni ukweli? Sasa mimi nataka kuambia hivi, tafadhali wa Kenya tumsupport Rais William Samoei Ruto. Usiogope kusema.
Order, order, order. Order.
Ajenda ingine mumeleta.
Order, order.
Ajenda ingine mumeleta.
What's your point of order, Mr. Yes.
It's the caricature at the lampoon on the floor, winding the Honorable House by telling us the universal health care.
Speak Kiswahili, you cannot understand.
Let me answer.
Okay, the question is,
Bring your question.
I understand. What's your point of order? Just a minute.
Swali hapa ni mingi.
He has noted your point.
Leta.
And his point of order.
What's the question, Mr. Speaker?
Order, order, order. What's your point of order?
My question to the Speaker.
Yeah, be brief, please.
Okay, the honorable member have just stated clearly here that
Order, Mr. Quality Shifter.
The honorable member has just clearly stated here that the president is actually improving the economy. But I want to ask this question. By the time His Excellency was campaigning, he stated clearly that he won't borrow. How much has he borrowed? Or is that not related to the economy?
Thank you very much.
Asante. Swali yako ni mzuri sana.
Order, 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 order. Order, order, nani, order, order. What's your point of order?
Utaongea huko.
Be brief.
Asante. Swali yako ndajibu.
Please, nani, Mr. Nani. Just answer those.
Haya sasa.
Medical clinic. That is number three. Number four, number three.
Order, order, order.
Who brought the Linda Mama?
Kwa serikali kazi
He's telling us about wamama kuzaa na kutibiwa kwa hospitali. Who brought the Linda Mama?
Sawa, he's going to
I want the caricature and the lampoon.
Sawa. The speaker on the floor.
Sasa ni
Okay, member on the floor. Order, order, order. Sawa, ngoja.
Speak in English, please.
Na waziri ako na swali.
Kuna swali.
Nawaza na kushika.
Jambo serikali ingie ichukue usukani. Ni mambo gani ambayo anataka amefanyia nchi? Sababu hawezi sema ati Ruto amepandia wafanya kazi, amepandia boda zote, na hii mambo yote ambayo anasema lazima nchi ukombozi. Hakuna kitu amefanyia.
Asante, asante. Sasa mnipe time.
Okay.